آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.
Jeshi la Israel limeshambulia kituo cha televisheni ya taifa ya nchini Iran. Vikosi vya Israel siku ya leo Jumatatu vimefanya shambulizi katika makao makuu ya mtandao wa habari wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran unaoendeshwa na IRIB na kusimamisha ghafla matangazo yake ya moja kwa moja, zilidai ripoti. Hii inakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz kusema kwamba propaganda za Iran na mdomo wa uchochezi uko njiani kutoweka, na ndio sababu ya kushambuliwa kwa makao makuu ya shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Shirika hilo la utangazaji lilipata pigo wakati wa kombora la Israeli siku ya leo Jumatatu na kusitisha ghafla matangazo yaliyokuwa yakiendelea siku ya leo Jumatatu. Makombora yalitikisa maeneo mbalimbali siku ya leo Jumatatu, ikiwa ni pamoja na huko Teheran, lakini pia katika eneo la kinyuklia la Fordow la Iran, huku mashambulizi ya Israel yakisababisha tetemeko la ardhi, milipuko ikitikisa maeneo mbalimbali. Hata hivyo, inadaiwa kwamba zaidi ya ndege 100 zisizokuwa na rubani baada ya mashambulizi makali ya Israel, IDF ilisema inajitahidi kuzuia. Vyombo vya habari vya Iran vilisema mlipuko huo ulitokea wakati mtangazaji alipokuwa akitoa ukosoaji wa moja kwa moja wa Israel. Muda mfupi baadaye alionekana akiondoka kwenye matangazo na picha za tukio hilo zikisambazwa mtandaoni. Hata hivyo, mitandao iliandika televisheni ya taifa ya Iran inasema kuwa inashambuliwa na Israel. Wakati wa matangazo ya moja kwa moja, mwandishi katika televisheni ya taifa ya Iran alisema kuwa studio ilikuwa imejaa vumbi kufuatia sauti ya uchokozi dhidi ya nchi. Muda mfupi baadaye mlipuko ulipiga na kuvunja skrini nyuma yake alipokuwa akikimbia kutoka katika kamera. Kisha kituo kilibadilika ghafla hadi kwa program iliyorekodiwa mapema. Saa moja tu kabla ya tukio hilo, Israel ilitoa onyo la kuhama sehemu ya Teheran ambako ndiko studio za TV zilipo. Mapema siku ya Jumatatu, Iran ilizindua mashambulizi mengine ya makombora yaliyolenga Israel na kusababisha vifo vya takribani watu 8. Katika kujibu, Israel ilitoa tahadhari ya kuondoka na kuathiri mamia kwa maelfu katikati mwa Teheran na kuonya juu ya makombora zaidi wakati wa mvutano ukizidi kuongezeka siku ya 4 ya mzozo. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, onyo hilo liliwagusa hadi wakazi 330,000 katika wilaya ya kati ya Teheran ambayo inajumuisha makao makuu ya polisi ya kitaifa, ofisi za utangazaji za serikali na hospitali kuu tatu. Moja ya hizo inasimamiwa na walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Kwa wakati huu tunaweza kusema kwamba tumefikia ubora kamili wa anga juu ya anga ya Teheran, msemaji wa jeshi la Israel Jenerali Effie Defrin alisema. Aliongeza kuwa vikosi vya Israel vimeondoa zaidi ya kurusha makombora 120 kutoka ardhini katikati mwa Iran, karibu theluthi moja ya silaha za nchi hiyo. Lakini Iran inasema nchi ina silaha za kutosha na idadi kubwa ya silaha bado zipo na wataendelea kuzitumia kwa ajili ya kuishambulia. Maafisa wa Israel waliendelea kudai kuwa mashambulizi ya anga yalilenga na kugonga vituo 10 vya kamandi vinavyotumiwa na kikosi cha Quds, tawi la wasomi wa ng'ambo la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza ni nini kinaendelea huko Mashariki ya Kati, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.